Leo natamani nikupe updates kidogo kuhusiana na kwamba kwa nini mmekuwa hamuoni Loveness akiendelea kuigiza na Kelvin wakati imekuwa ni muda mrefu sasa tangu wameacha kuigiza kwa pamoja. Sasa kuna sababu kadhaa ambazo zimekuwa zikipelekea hawa watu kutokuigiza pamoja. Wengi wakawa wanauliza pia kwamba Loveness yuko wapi, kwa nini aliacha kuigiza na vitu kama hivyo. So naomba nielezee kiufupi zaidi ili niweze kuelezea yote kwa pamoja, sababu kadhaa ambazo zinafanya Loveness pamoja na Kelvin wasiweze kuwa pamoja. Lakini zaidi na zaidi mimi nikukumbushe kwamba nitakuwa nakupa updates zote, na hata kama ikitokea pale anakaribia kurudi, basi nitakuwa nakupa updates hapa ili mwisho wa siku uweze kuwa na attention na uweze kukaa tayari kwa ajili ya kumpokea kwenye kazi yote ambayo itakuwa inakuja. Kwa hiyo point ya msingi, ili kutokukosa update yote, mimi nikukumbushe kama ulikuwa bado haujasubscribe, tazama chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo kitatokea kialama cha kengele, utakibonyeza pia kwa ajili ya kuwasha notification. Alafu like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakupa updates zote ambazo wewe unastahili kuzipata kuhusiana na wale watu ambao wewe unawakubali kwa namna moja ama namna nyingine. Sasa imekuwa ni muda mrefu sana tangu tumeweza kumuona Loveness akiigiza mara ya mwisho na Kelvin Khan. Wengi walikuwa wanajiuliza, kila mmoja alikuwa na maswali yake kwamba au pengine wamegombana. Wengine wanasema kwamba Loveness pengine wameshindwana na Kelvin. Wengine wakawa wanafikiria na kwenda mbali zaidi kwamba pengine amekatazwa kuigiza na vitu kama hivyo, lakini mambo yako tofauti kabisa, kwa sababu kile kilichopo na zile sababu ambazo zinamfanya Loveness mpaka sasa hivi hayuko pamoja na Kelvin, basi ni vitu fulani hivi ambavyo ni tofauti kabisa na vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakifikiria. Kwanza kabisa, moja ya kitu ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba Loveness mpaka sasa hivi anaishi kwa Kelvin. Yaani ninavyokuambia ni kwamba Loveness na Kelvin wanaishi pamoja, lakini ni vile tu kwamba hawaigizi pamoja. Kwa nini hawaigizi pamoja? Story iko kama ifuatavyo. Wengi hawakuweza kunotice katika ule wakati ambao Loveness anaigiza kwenye movie ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi, na kuna wakati ilikuwa inachelewa sana, na hii ni kutokana na hali yake kuto kumbeba sana, kwa maana alikuwa mjamzito. Nadhani kwa wale wenye kuangalia vizuri basi watakuwa walikuwa wameelewa tayari kitambo kwamba alikuwa mjamzito. Sasa baada ya ile movie kuisha, alafu tumbo lake ni kama vile lilikuwa halionekani vizuri sana kwamba ni mjamzito. Lakini baada ya movie kuisha ni kama vile alijipaga likizo ya kutulia na kuendelea kuilea mimba. Lakini hata kabla ya hapo kuna wakati nilikuwa naona movie ilikuwa inachelewa sana. Hii ni kutokana na vile kwamba kuna muda alikuwa hajisikii vizuri. Kwa hiyo ilibidi wacheleweshe sana, lakini alivyokuwa anapata nafuu walitumia muda mwingi sana kushuti episode nyingi sana ili mwisho wa siku wanapokuja kuziachia basi waweze kumaliza moja kwa moja. Na ikumbuke pia kwamba huyu ndio sababu ya ile movie kuweza kuishia njiani, kwa maana Kelvin hakutaka iishie pale ambapo iliweza kuishia, lakini ilibidi tu amalizie pale kutokana na kwamba tayari kulikuwa hakuna namna ya kuweza kuendelea. Na Kelvin anasemaga kwamba yeye mara zote huaga hana ile hanaga kuleta season 2 ya movie fulani, akitaka iishe basi inaisha moja kwa moja. Sasa baada ya pale Loveness alikuwa mjamzito kama hivyo, ilibidi arudi nyumbani, lakini nyumbani kwao sijui tutumie kauli gani, lakini tunaweza tukasema kwamba alifukuzwa ama aliambiwa arudi da na vitu kama hivyo, kutokana na jinsi ambavyo mambo yalivyo. Kuna mengi ambayo yanaendelea, lakini kiufupi mimi nakupa ya juu juu tu kwamba ilibidi arudi Dar es Salaam, ambapo mpaka sasa hivi anaishi na Kelvin. Lakini na mara zote bila shaka mmekuwa mkiona kwamba amekuwa akiposti yuko na mtoto wa Kelvin pale hivi, japokuwa yeye hajionyeshi mara nyingi kutokana na kwamba hajapenda, pengine muda bado haujafika kujionyesha na vitu kama hivyo. Lakini yote kwa yote ni kwamba Loveness bado anaishi na Kelvin, na nadhani sababu kubwa kwamba sasa kama wako pamoja kwa nini haigizi ni kwamba labda subirie mpaka pengine akiweza kurecover baada ya kujifungua, maana inahitaji muda kidogo ili mwisho wa siku aweze kuja kurudi katika hali yake ya kawaida. So ameshajifungua tayari, lakini anahitaji muda ili mwisho wa siku aweze kurecover, akirudi kazini iweze kuwa kama vile ambavyo tumeweza kushuhudia kwa upande wa Matrida kwamba baada ya muda mrefu kujifungua finally ameweza kurejea. Sasa na upande wa Love pia, kwa sababu yeye amejifungua kwa njia ya operation, basi anahitaji muda ili aweze kurecover na mwisho wa siku tutashuhudia tena akirudi kuigiza na Kelvin. So mimi nitakuwa nakupa updates kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kinaendelea, lakini kwa wewe ambaye ulikuwa unajiuliza kwamba kwa nini Loveness hamuoni, basi sababu kuu ndio kama hizo hapo hivi kwamba issue kubwa ni kwamba anahitaji muda wa kurecover kutokana na kwamba amejifungua kwa njia ya operation. Lakini yote kwa yote, mengi zaidi nitakuwa nakuletea hapa hapa. Point ya msingi, hakikisha tu umesubscribe hapo chini ya hii video ili next time tukiwa nakuletea video unakuwa wa kwanza kabisa kuipata hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. Mimi naitwa Gabi Official. Mpaka next video. Bye bye.